Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, watazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri popote pale mlipo. Unajua sisi huku nje tukisema ODM kuna namna ilishukaga, kuna watu hawaamini, si ndio? Wataona kabisa tunawaonea wivu wale ambao wako kwenye serikali sasa hivi. Lakini mimi nataka usikilize hii hapo kutoka kwa maana ODM wa damu kabisa. Nataka nikupe nafasi umsikilize Caroli Odhiambo ambaye ndo mbunge wa Suba South alivyozungumza huko Citizen wakati mahojiano inaendelea, alipoelezea kuhusu namna ambavyo ODM umaarufu wake umeshuka baada ya Raila Odinga mwenyewe kuungana na serikali hii hapa ya William Samoei Ruto. Sikiliza kutoka kwa wenyewe ambao ndo watoto wa nyumba kabisa. Sisi watu wa nje tukiongea tutaonekana tunaonea labda familia hiyo ya ODM wivu. Kwa hiyo sikiliza, alafu ndo ni kuonyeshe mengi zaidi.
ODM today is not what it was 20 years ago. We have 3 by-elections in Kisii. What by-elections? Nobody picked the ODM ticket. Nobody went to pick it. If you go to Kakamega, these are our strongholds. Nobody picked the ODM ticket in Malava. Let's not pretend. I don't like pretending.
Najua kuna wengine bado hawawezi wakaamini, yaani mpaka vitu vya kujionea tu kwa macho. Sijui unataka kuamini vipi sasa eh? Yaani ni kitu ambacho kinaona ODM ilishuka umaarufu, lakini tuongee ukweli. And unajua nini, acha nikushangaze kidogo. Watu wengi waga naona wanasema Raila ni mtu mjanja, ni mtu ambaye amekaa kwa siasa muda mrefu, anajua namna ambavyo anacheza kadi zake, anajua namna ambavyo hiyo ODM yake hiyo atairudisha kwenye laini na inyoke vizuri na watu waikubali tena. Mi nataka nikwambie vitu waga vinabadilika ndugu yangu. Vitu huwa vinabadilika. So kila kitu utafanya unavyofanyaga kila siku na ifanye vizuri. Kuna muda utafanya vile vile ambavyo waga unafanya na matokeo yasiyo mazuri kama inavyokuwaga kila siku. Niulize mimi nitakwambia. Eti baba wacha baba kurudisha ODM sehemu ambapo ilikuwa haitamchukua muda sana. Yaani kama wataendelea hivi mpaka 2027 na hata wakimwacha Ruto 2027 ndo sasa wataonekana ndo wabaya zaidi. Unajua muda huu hapa ndo watu wanawahitaji. In fact watu waliwahitaji sana kama ODM. Kama Raila watu walimuhitaji sana kipindi hiki. But baba na hesabu zake aliona, acha mimi ni support William. Kila mtu ana nguvu, kila mtu ana fikra zake, kila mtu ana kitu ambacho anataka, and baba alitaka kumsupport William and that's what's happening right now. Hata kama ndio hivyo kuna teams mbili na Gachagua anatuambia kuna ile ya kutoa pesa na kuna ile ya bado ku maintain ODM hiyo ambayo tumeijua. Unipata? Haina noma. Hiyo inawezekana, lakini hata wakijaribu kutoka hiyo 2027 watu wataona wewe mlitu betray eh? Wakati tulikuwa tunawahitaji hamkuwa. Hata wakitoka sawa, watakuwa opposition, sikatai. It's possible. Hakuna kitu ambacho haiwezekani hapa. But bado wataona mshakula ndio sasa mnarudi eh? Tunawaona na tunawajua. But ODM kurudi, hata kama Ruto akishinda 2027, ODM kurudi nafasi hiyo ambayo tulikuwa tunaijua au tulikuwa tunaionea, ndugu yangu, yani hiyo itakuwa ni ndoto ya mchana kabisa. Yani haitakuwa rahisi kuwezekana hiyo. Subiri nimuone. So kuna sababu ambazo zimefanya Western na Kisii, na sio Western tu na Kisii, kuna sehemu nyingi sana ambazo this time round watu hawatatumia ticket ya ODM au ticket ya ODM haitakuwa maarufu namna ilivyokuwa hapo zamani au hapo nyuma. Yani haitakuwa rahisi mtazamaji wangu. So before nikupe hizi sababu, nataka upite na hii hapa, wewe mwanafamilia wa Double Updates ambaye pia najua namna ambavyo huwa tunafanya. Kwa hiyo kwa mgeni angalia kwanza, alafu ndo nitakuelezea.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special.
And Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physically impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. We also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dani Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Alright, sasa kwa mgeni iko hivi hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunakuja pamoja, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo ambacho tumepata straight, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. This time round tulienda Koyonzo Special School and kupitia mwalimu wao umesikiliza vitu ambavyo wanatamani, na sisi kama tukipata uwezo basi tuwapatie, kwa sababu it's something ambayo we've been doing. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, unaruhusiwa kuchangia kivyovyote vile ambavyo utataka. Kuna watu wanasemaga jamani, Double J mimi naweza nikapata sabuni, naweza nikapata maharagwe, naweza nikapata sukari, naweza nikapata mahindi, nipigie simu au nicheki WhatsApp. Personally nitakuja nichukue niwapelekee. But again, kama wewe uko mbali na unatamani pia kushirikiana na sisi au kuungana na group yetu, Nambari yangu ndio hiyo hapo. Tunafanya challenge ya 50, 100 sometimes, but chochote kinaruhusiwa. Unaweza ukaamua ukasimamia hata mahindi gunia moja ambayo ni around 3700 or hata mattress moja ambayo ni around 1600. Chochote tu ambacho unaweza ukaona, mimi naweza nikasimamia hii na ikawa sukuma kwa muda fulani, kila kitu kitakaa vizuri sana. But again, nataka niseme asante kwa kila mtu ambaye huwa tunashirikiana kila siku tunapokuwa na projects kama hizi, sorry. And mimi naamini tukiendelea hivyo ndo familia yetu basi inaendelea kwa kubwa, and mimi naamini everything will be okay. Now sasa tunazungumzia umaarufu wa ODM kushuka, but again, ndugu zangu kutoka Washington DC, mnamisi nyumbani? Ndugu zangu ambao wanataka kusafiri Marekani, Washington DC, mnamiss mazingira ya nyumbani? Basi nakuletea taarifa nzuri tu ambayo itakufurahisha, au matangazo au tangazo ambayo ni nzuri kabisa ambayo itakufanya wewe ujihisi uko nyumbani lakini uko Washington DC Marekani. Serengeti Restaurant and Lounge. Tazama hapa. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Okay, sasa ukifika Washington DC jamani, ukose kwenda Serengeti Restaurant and Lounge bwana, utakuwa umefanya makosa kubwa sana ndugu yangu jamani, si ndio? Sasa imagine ukiingia huko unapata vyakula vya nyumbani, vinywaji vya nyumbani, sema mziki wa nyumbani. Sasa ndugu yangu unakosaje kwenda sehemu kama hiyo? Vibe ni kama lote. Ukifika pale sema WJ amekutuma, wakupe yani vitu vya nyumbani tu. Yani pale hakuna mambo mengi. Yani hakuna mambo mengi. Nenda na marafiki zako huko, mtapatana watu wengi sana. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. Ni hoteli ambayo imekuwepo muda mrefu sana, toka mwaka 1998 ndugu yangu. Si ndo zama za nyuma sana hizo. Fika pale uone namna ambavyo wanafanya vitu, then wewe utanipa nini? Utanipa feedback. And a very big shout out kwa watu ambao tayari wameshaiona, wameshatembelea, ndio wameshapata matokeo ambayo mimi nazungumzia hapa. Sasa tuendelee hivyo hivyo, weekend nini hizi, uko off wapi, mtoto peleka, kila mtu anaruhusiwa kuingia pale and mimi naamini everything will be okay. Kama tu alivyokuambia Karoli, ODM imeshuka. Wana ODM hawawezi tu kukwambia, but imeshuka. Dalili ya kuanza kukuonyesha tu, yani wewe mwenyewe kuona kabisa hii ODM imeshuka, ni hiyo mgawanyiko ambao yuko hapo, Team A, Team B, Team Sifuna, Team Junet. Hata na nyie si mnaona? Sorry, na kina Team Wandayi. Mgawanyiko ambao sasa hivi unaonekana pale inatakiwa kukuonyesha automatic kwamba hapa mambo sio mazuri, and I'm telling you that. Now tuje hapa kwa key reasons ambazo zinafanya ODM watu wanaikataa both Western na Kisii. Tutazungumzia sehemu zingine, nataka tu focus na Western na Kisii kwa sasa hivi. Unaona Kisii Several ODM MPs have expressed frustration that despite expecting important roles, minority whip, cabinet secretary positions, those positions went elsewhere. Hapo ndo vita ilianzia, ODM na Kisii. Hapo ndo vita ilianzia. And kama unafuatilia kwa umakini, kwa ukaribu niseme, Kisii juzi walikuwa STATEHOUSE and Raila alikuwa miongoni mwa viongozi ambao walikuwa pale. Sasa unashangaa Raila wa Kisii, Ruto, STATEHOUSE, what's happening? I'm not saying that watu kutoka Kisii hawafai kwenda STATEHOUSE, wanafaa kwenda STATEHOUSE, but again mpaka Raila anajitokeza kwenye meeting ya Kisii Nation STATEHOUSE wanapokutana na Ruto, si hata na wewe unaona kuna kitu hapo. So yeah, kumekuwa na mgogoro kidogo, sisi wa Kisii, viongozi kutoka Kisii, not wa Kisii. Nikisema wa Kisii sasa ndo si make sense, si niseme tu wana ODM kutoka Kisii. Yes, I think nikisema wana ODM kutoka Kisii ita make sense. So wamekuwa wakilia kwamba mbona kama tuko ODM na tumekuwa loyal, tumekuwa tukisupport, lakini when it comes to manafasi nafasi sisi hatupati. Yeah, so hiyo ileta shida kidogo. Then discontent arises from internal decisions such as leadership appointments being seen as favoring particular areas of or people, leaving other regions or leaders feeling sidelined. Kwa hiyo wao at some point wali feel sidelined kwa sababu kuna nafasi ambazo na wao walitamani kuona wanapewa, kwa sababu pia wamekuwa loyal na nini na vitu kama hivyo, lakini mwisho siku ni nafasi ambazo zilienda sehemu zingine, ikaletaga shida hivyo, mtazamaji wangu. Then number two, kuna lack of transparent internal democracy. Nitaelezea issue around nomination process and primaries are repeatedly mentioned. Some aspirants feel that nomination tickets are being given to insiders, friends, or direct nomination favor a clique rather than fair contest or consultation. Moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikisumbua sana ODM, sorry, na imefika point watu hawakubaliani nayo tena, ni hiyo story ya free ticket or direct ticket. Watu hawaendi nomination, inakuwa ni marafiki ndo wanapeanwa, wale ambao labda wametoa pesa ndo wanapeanwa, unaona vitu kama hivyo. Yeah, so dispute over grassroots election results in places like Kakamega, Busia, Homa Bay have also surfaced with allegations of delegate manipulation or unfair process. So unakuta kwamba vitu kama hivi bwana vimekuwa vikifanyika huko chini. Unakuta wananchi wanataka huyu, lakini huyu ndo anapewa kwa sababu huyu kuna namna anajulikana na hawa wa ndani wa ODM, ama huyu ndo kuna namna amelipia pesa huyu, ama si ndo alikuwa promised. Sasa sometimes hata unashindwa, mbona unaangalia reason ya kukaa ndani ya chama huoni, kwa sababu sio ile ODM ambayo watu wamejua. Number three, I think kuna shifting alignments then political realignments. Vitu vinabadilika badilika ndugu yangu. Haya, angalia kwa mfano kama Western leaders kama Wetangula and wengine walikuja waka chama wanaachana nayo waka forge ikakaa ni kitu cha UDA tena, unaona vitu kama hivyo, wakaingia huko Kenya Kwanza just the same way. Kuna watu walikuwa ODM na sasa hivi wako wapi? Wako huko kwa William. Sasa hata ukiangalia wewe mwenyewe hata huko Kisii bado kuna vyama vingine ambavyo vinakuja na vimetengenezwa na watu wanasubiri tu kuingia huko ndani, wanaona kabisa hiyo ODM sasa tayari washapoteza mwelekeo, sasa tutafanyaje? Si tutafutie sisi wenyewe tujitafutie sehemu zingine za kwenda. And I think hizo shifting pia zimefanya watu kutoamini chama. Lakini another thing pia ni ODM's perceived identity erosion or mixed messages. Now, some of the unrest come from Raila Odinga, Odinga's leader, ODM's leader, sorry, appearing to cooperate or make overtures towards parties, leaders that were previously seen as opposition. This causes confusion or a sense of betrayal among supporters who expect ODM to more clearly oppose certain policies or government. Yeah, I think imejieleza yenyewe. Then the sense that ODM is no longer delivering its historical brand of opposition politics in terms of promises, performance or accountability. Hiyo tayari ime weaken loyalty. Kuna mtu yeye alikuwa amekubali hiyo ODM kwa mazuri ambayo alikuwa anafanya kama ODM au kama mwana ODM. But inatokea time unakuta mtu ambaye ulikuwa unamwamini, ambaye mlikuwa mnapiga naye vita moja kwamba Ruto must go, Ruto kafanya hivi na hivi na hivi. Leo hii Ruto ashakuwa mtu mzuri. Unakaaje sasa kwenye chama kama hiyo? Inakuwa ni ngumu. Kuna namna watu walikuwa washazoea hiyo ODM.
Kuna brand fulani ODM tayari ilikuwa imeshatengeneza huko nje, but sasa hivi itakuwaje? Kuna voter fatigue and changing expectations. Voters, especially in the regions once reliably voting ODM, are increasingly looking for tangible performance, development, service delivery, not just patronage or ethnic loyalty. At some point, unajua vitu pia vimebadilika sana, eh? Hatuangalii tu yani, oh, hii ni ODM. ODM sawa, kafanya nini na nini na nini na nini. Kama hatuoni kazi zenu, kama kazi yenu ndo kusema one term, ah. Sorry, nyie bakini tu na chama chenu cha ODM, sisi hakuna kitu kingine. Sorry, mafua imenisumbua sana hii wiki. Jamani, haya sawa, tutapambana nayo tu, haina noma. Lakini pia kuna wengi tu ambao wako undecided. No, watu walikuwa confused pia wakati baba aliingia kwa chama au aliingia kwa UDA ama Kenya Kwanza. So many people are undecided right now. Then kuna emerging competition. Kuna watu wamekuja kuja, kuna DAP, kuna UPA, kuna KNC. Ya, ndo unakuta kina Natembeya wale wamekuja. Hao ndo sasa wanakuja hapa wanavuruga vuruga hizo ma ODM, ma UDA nini huko Western, wanachukua hizo nafasi. Then kuna symbolic and moral issue. The boycott by multiple MPs of ODM anniversary event in Kisii is symbolic but powerful. As much as watu wanaweza wakaona kama ni kitu cha kawaida, but trust me, event ilikuwa Kisii. And hiyo Kisii imekuwa ikimpa stress sana kina Arati. Watu wanahamahama, watu hawataki kuchukua nini, lazima ingewaweka wasiwasi kidogo. So mambo ni mengi ambayo yanafanyika and sijajua kama baba ataiamsha. I don't know. Labda yeye mwenyewe anajua kama baba kitu ambacho atafanya ili chama iamke. But vitu vikiendelea hivi vinavyoendelea, eish, itakuwa ni vigumu sana ndugu yangu, itakuwa ni vigumu sana. Hiyo Kisii na imagine Western. Western unajua ODM imekuwa ikifanya vizuri kuliko kila mtu kwa muda mrefu. Uliza hata akina Mudavadi watakwambia ndio wenye chama, wamekuwa ODM, wanajua vitu vimebadilika sana. So it's that time pia iwe kama lesson ndugu zangu, iwe kama nini, iwe kama lesson kwa watu ambao wanarukaruka, mpata toka hapa ingia huko, unaona kabisa wananchi wapumbavu wapumbavu, wajinga wajinga, toka hapa ingia huko, wanakusoma tu wanakusoma na one day watagundua sorry, watagundua ujanja wako na ndo itakuwa mwisho wako, and that's what's happening right now in ODM. So mambo ni kama hayo, sijui una lipi la kuongezea kuhusu kitu ambacho nimezungumzia. Unaamini ODM imeshuka nguvu or bado wapo? Utaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi you make sure you subscribe kama bado, and kwa ndugu zangu ambao huwa wanashare mwisho wa video, jamani, mimi nawashukuru sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.